Hello, this is Gideon, and everything I say here, these are my texts. This is everything that I think about this topic. Hizi ni vitu zenye ni maoni yangu na si maoni ya anybody else. Na everything that I say here is like what you might be thinking freely without influence from anyone and without trying to influence any someone else. So hii ni kama tu venye mnakaanga chini na best yako, mnapiga story, mnaelezana about what is going on in the country. Mkipatana when you are taking information from your guy after a very long time of not seeing each other. This is what I'm doing. Just taking notes ama kuchukua information from my Kenyans and giving my information to my Kenyans the way I see it, unfiltered, uninterrupted, and undiluted, without influence. Hii haina influence ya mtu yoyote. So kumekuwa na hii story ya imekuwa ikiuliza, is it a good thing for Kenya Somalia border to be open? Let us start from there. Why was the Kenya Somalia border closed? First, before 2011, every time ulikuwa unaona mtoto wako akiwa mkorofi, mtoto wako akiwa msumbufu, anapiga piga watoto wengine, anaongea vibaya ama anafanya vitu mbaya mbaya, ulikuwa unamwambia, "We mtoto, usitake kuwa Al-Shabaab." Ama ukipata mtoto wako amekuwa mkorofi sana ama anataka kupiga watoto, ulikuwa unamwambia, "Hiyo tabia yako ya Al-Shabaab uko nayo sitaki, juu amekuwa mtoto mkorofi mwenye anapiga piga watu wengine bure for no good reason." Before then, ama okay, at the same time kulikuwa na wase wenye walikuwa wanalea rasta, watu wenye wamelea rasta hizi manywele kubwa hadi wanafunga zinakuwa rasta. Wakionekana na watu around walikuwa wanasemekana ni Al-Shabaab. Not Al-Shabaab, walikuwa wanasemekana ni Mungiki. So every time ulikuwa unaona msee wa rasta, kitu yenye ilikuwa inagonga kwa akili first ilikuwa ni Mungiki. Hadi kuna mwimbaji wa Ukambani anaitwa Ken wa Maria aliimba akasema,
Kulikuwa na uvumi mitaani, kulikuwa na uvumi mitaani. Kenya akiwa na rasta ni Mungiki, Kenya akiwa na rasta ni Mungiki.
sasa alikuwa anaimba hivyo akimaanisha watu wakimwona wanadhania yeye ni Mungiki, but si Mungiki, alikuwa anajitetea. Okay, now we go. Every time before we do something to someone, ama before a country decides to limit the other country from entering into their territory, they have to have a reason. So Kenya had a reason, and the reason was that by then Al-Shabaab was so intrusive. Hiyo side ya Mandera walikuwa wanaingia, wanauaua watu, zingine wana infiltrate, wanaingia hadi huku ndani ndani, wanakuja wana cause a lot of chaos, they cause a lot of deaths. So Al-Shabaab ilikuwa ishakuwa menace hadi ikabidi Kenya wametuma their KDF waende wapigane na huko Somalia, na of which most of them even wameretainiwa huko ndio waweze kucontain Al-Shabaab because sasa walikuwa wamekuwa too much. So when hiyo border ilifungwa, as you know, watu ama people ama community hata ama clans is formed by people who are related. Na nataka niwape hii assignment. When you go back home, mkienda home either holiday, ufike home too by any means, go and ask your parents ama watu wenye wanajua kijiji vizuri, waulize within our locality, in our village and the other villages zenye zimeshikana, ni watu wangapi tuna relate. Unaweza pata like every homestead, every place and everyone in that area, nyi wote mko related. So the same was the people in Mandera na the other people from the other clans in Somalia. Just because there is a border which divides Kenya and Somalia does not mean that that border just divides everything. So when you go to Somalia, you can never be related to people in Kenya. Hao wasee wako related. Wenye wako border, wenye wamevuka wakakuja side, kuna Wasomalia wa Somalia na kuna Wasomalia wa Kenya. The same with Masai, tunasikianga hapo kuna Masai wa Tanzania na Masai wa Kenya. Na ukifuatilia vizuri wasee wako related. The same na Waluhya, kuna Waluhya wa Kenya, Waluhya wa Uganda, ama Wajaluo wa Kenya, Wajaluo wa Uganda. We are all interrelated, we are interconnected. Si wote ni watu wa moja.
Na every time kumekuwa na wrangles na tukaweza kublock hizo borders, unapata you have divided clans, umedivide watu wamoja, so hao watu hawataweza kwenda kuzika watu wao unless wa sneak out na wa sneak in back, which is too much work. Some people avoid doing that na wanapata hata they are not doing the social activities that happen. Unapata wameblockiwa from associating with each other. So what am I saying? Chenye nasema ni, first, that is one important point. Opening Somalia Kenya border, it would mean that these people are who are related to each other wamepewa chance ya kuassociate with each other with freedom without fearing any consequences, na hii itakuwa a good thing for them, and I hope that thing happens, because since 2011 hadi sahi hiyo Kenya Somalia border haijaikuwa open, na because haijaikuwa open na watu wamekuwa divided for a very long time, na bado I know they miss each other. Another thing is trade. Every time kijiji yenye mko kuna ile soko mnaenda kubuy vitu, hiyo soko si ati iko hapo nje kwenu, iko kwa neighbor, iko somewhere some distance from your place. Na hiyo, that means that if something happened between your village and that other village kwenye kuna soko, mwekewe border, hamtaweza kufika kwa hiyo soko. So it's either hawa wenye kwa hiyo soko wa sneak in vitu from that soko awalete muuze, ama nyinyi msneak out from your village mwende mbuy vitu, because as human beings we have to survive by all means. Either we sneak out, we sneak in, we make the illegal trade. Tuna make hizo routes za illegal trade. So this is what happens ama happened when the Somalia border was closed. Kumekuwa na a lot of illegal trade whereby KRA yes collect tax, because how do you collect tax from illegal trade? Huwezi enda kuambia wase, "Ah, nyi wase mmekuwa mkitrade sana, hata kama ni illegal trade, leteni hiyo pesa, mnipee 30% yangu ya Kaisari kwangu, na nyinyi mnaweza weka yenu, hata kama ni illegal, we nipe tu." Ni kama tu ni KRA kuendea wase wa bangi, waambie, "Nyinyi wase wa bangi mko na pesa mingi sana, nataka 30% kwa hiyo bei ya bangi, then nyinyi mnaweza weka hiyo ingine." Hiyo itakuwa ni kama kuhalalisha hiyo uuzaji wa hizo mihadarati, ama ni kama it's like making that illegal business seem legal ama become legal. So once the border was closed, that business was closed. That's why unapatanga vitu mingi zenye zinakuja Kenya from Somalia, most of them they are either illegal ama they are taxed heavily, because the means of transport zenye zimekuwa zikitoka from Somalia to Kenya zimekuwa too few, zimekuwa limited, na watu wengi they cannot get free movement between the two countries. That is another thing. Another thing is about security. Once hiyo border iliwekwa, security improved in Kenya, na in Somalia kukakuwa kubaya kabisa, because those people now hawezi kuja Kenya. So ile terror wange inflict on Kenyans, now they go inflict into Somalians. Na since now we do not know whether these Al-Shabaabs ni wa Somali ama ni watu wenye tu wamekuwa rogue, we classify everyone as a Al-Shabaab. Ndio maana unapatanga sometimes huku ukiingia huko mtandaoni, Mkenya akiargue kidogo na Msomali, na Mkenya one ni kama anashindwa maarifa ama anashindwa knowledge na Msomali, saa ingine anaanza kumuita, "Wewe Al-Shabaab, nyamaza." Ni kama Hanifa has been doing a very good job by the in Kenya. So every time wasa anasikia ni kama anawakera ama anawakasirisha, anaanza kumuita ngamia ama anamuita Al-Shabaab. That's labeling. Ni kama kuna hii msemo inasemekananga ama inasemanga, fisi akitaka kumkula mwanake anamwambianga, "Msee, unanuka mbuzi." After kumwambia ananuka mbuzi, fisi anameza mtoto wake. So the same thing, every time unataka kufanya all the Somali people not to maybe to come into Kenya, unawaambianga, "Hey, you people, we think that you people are not good people, mnaweza kuwa ni Al-Shabaab." So mnaweka a lot of restrictions kuingia Kenya, kupata hizo visa za kukuja Kenya ama kupata hiyo nini ya kukua refugee Kenya, mnafanya inakuwa very difficult hizo documentations. Na msee akikaa Kenya sana, sometimes you can apply for citizenship. So for them to apply for citizenship, lazima wafanye vetting na wafanywe tena na tena na tena. So inakuwa very difficult for them to nationalize ama to become Kenyans. So here comes one Samoei Samuel William Arap Ruto, the current president of Kenya, who is at the helm, almost at the top of the Kenyan's leadership. Amekuja na one thing I like about Ruto ni msee anakuwa consistent sana. Ruto akiamua ni kuwadanganya, atawadanganya, he will hit you with one lie after the other, after the other, after hata hamtaijua when the lies come to an end. Juu hadi sahii when you look at Ruto kutoka kitambo ingie kuwa presidency, hata tusiangalie kutoka akiwa deputy president, angalia hata akiwa president, promise zenye amepeana na zenye zinakaa zinaweza kuwa actualized, they are very few. Like anapeananga promises in a week anaweza peana like 1 million promises ama even 1,000 promises, of which out of those 1,000 promises nikaa tu mmoja itakuja ibahatike ipite at the grace. So with that kind of consistency, nilikuwa nimeingia kwa mtandao niangalie why Ruto is trying to say that the Somalians ama the Kenyan Somalis, Wasomali wenye wako Kenya ama watu wenye wamekuwa kwa border wamekuwa kinyima hizo IDs, Kenyan IDs for a very long time because of that prolonged vetting. Akasema hiyo vetting ikatwe na ikue ifupishwe ndio wasi waweze kuwa wakuwe Kenyanized. Nilikuwa naangalia nione kama in the past kuna time alikuwa na condemn akisema hii wa Somalia hawafai kupewa free entry into Kenya, wataanza kuleta ruggles, nao ni Al-Shabaab, ni watu wabaya. But shock on me, nimepata Ruto hajakuwa in any way akisupport wa Somalia wasikue Kenya. Let me read some few tweets zenye amekuwa akisukuma kwa mtandao na what venye zimekuwa zikisema. One thing Gen Z ametufunza ni kupata information very easy. Unaingia tu kwa mtandao, you look for it and you get it. So I would start from 2022. So in September 14th, 2022, Ruto alisema, "We will fast track the implementation of the Joint Commission for Cooperation between Kenya and Somalia. This will boost trade in miraa and fish and ease movement between our nations." So hapa alikuwa anasema tukishafungua hizo borders ita ease biashara, si tupeleke tuuzie nini mogoka, miraa na samaki, na ita increase our trade with them. Then in January 2nd, 2024, hii time I think hii time amekuwa president, akisema in January 2nd, 2024, William Ruto alisema, "Kenya is committed to enhancing cooperation with Somalia and South Sudan on matters mutual interest. Our goal is to expand trade, ensure the stability and prosperity of East Africa by working together to combat terrorism, resolve conflict and build a durable peace across our region." Again, on February 28, 2024, akasema, "Kenya is glad that stability in Somalia is creating a favorable environment for trade between the two countries. Resumption of KQ flights to Somalia is a mark of enhanced economic development." On February 7th, 2025, he said, "The 205 kilometers Isiolo Kukulamawe Modogashe Road upgrade to bitumen standard is part of the broader plan to connect Isiolo and Mandera, enhancing access to trade with Somalia and Ethiopia. Traversing Meru, Garissa, Isiolo, Wajir, Mandera counties, the road will boost trade, drive economic growth, and foster integration." Then latest on February 12, 2026, alisema, "It is unacceptable that fellow Kenyans in Mandera remain cut off from their kin and neighbors in Somalia due to the prolonged closure of Mandera border post. Accordingly, we will reopen the border in April, restoring connectivity and revitalizing cross-border trade for the mutual prosperity of our people." So when you look at all those tweets since 2022 hadi sahi, Ruto amekuwa akiadvocate for an open border between Kenya and Somalia. This means Ruto hajakuwa ile adversary, hajakuwa na ile uhasama na the Somalia Kenya border. However, between 2011 na sahi, when the border is not open, the Kenya tried to open the border na kukakuwa na struggles. Al-Shabaab wakaingia wakagonga gonga watu, ikafungwa tena. So let us hope that hii border ikifunguliwa, Al-Shabaab hawataharibia wa Somali, because not all Somali are Al-Shabaab. So we hope that Al-Shabaab hatakuja kuharibia Wasomali hii deal, because Wasomali, when they access the market to Kenya and we access the market in Somalia, itakuwa better for East Africa, na Somalia ita improve na si to improve, tufanye trade pamoja, watu wenye wamekuwa related, wenye wako Somalia na Mandera waweze kuassociate freely na movement hapo ikuwe free. There is only one issue with that orders from Ruto. You never know what is going on in his mind. Ruto has been a very camouflaging politician. Anaweza kuwa ni msee mwenye ana advocate for this open border, akijua hawa sasa wakifunguliwa they will come in, maybe anaweza kuwa Kenyan, ama anaweza Kenyanize, and at some point they take wachukue Kenyan identity na wapige kura on his favor. That is one thing. Another thing, when the Somali Kenya border is opened, we don't know what other countries are thinking. When you look at the current situation in the USA, that is one of the countries that we do a lot of trade with, and a lot of people aspire going there to do business, to wafanye kazi huko, they change their lives. They banned Somalia from going to the US, and when now they feel that Somalians are getting a chance to go to the US through Kenya, that is, people come from Somalia, they come to Kenya, they get Kenyan document and identity, then from Kenya they migrate to the US. Those guys might feel like Kenya now is becoming an hotspot for exporting Somalians to us. Now, as you see, the enmity between the Somalis and the current president of the US imekuwa too much, such that you cannot confuse it for just the ile daily banter ama ile watu wanagongananga tu kila siku. Amekuwa too personal with those guys that anaweza amua tu kaende kaende venye kataenda, na hata tukitaka kuharibu relationship na kila mtu tuharibu, as long as these people are not going to stay here. So I hope that this that will not reach there, haitaharibu the sense of the Kenyan passport venye tutakuwa tunaanza kukataza kwenda to other countries zenye zimekataza Somalia kwenda, and that we will be free, na Kenya, you do a better job in vetting those who are coming into Kenya, wenye wanataka kuwa Kenyans, wenye wanataka kuwa refugees in Kenya, and that hiyo border haita allow Al-Shabaab waweze kuinfiltrate, na that ita improve the market. Upate zile vitu zikawa zinaingia illegally na zinakuwa expensive, now zitaanza kuingia legally, they will be taxed to improve our economy, improve the trade between Kenya and Somalia. At least we add some few millions of people to the basket of buyers and the people who are selling to us goods that we get. Yeah, that will be a very good deal for us as Kenyans and for the Somalis who will be involved. Another thing that is very important to notice, leo kwa news nimeona Kenya is a very opaque country. Kuna vitu mingi sana zina happening that we don't like, but they just happen anyway. Nimeona kuna watu hata South Sudan wenye wanapigana huko, wengine wanapewa passport na iko protected, wamepewa passport kama VIP, very important people. Hiyo ni inamaanisha hiyo passport iko vetted, inatoka haraka haraka. Au msee anaweza change jina yake kwa passport na yake jina yenye anataka, ndio I use that Kenyan passport to do whatever they want with it, ama that Kenyan visa to do whatever they want with it. So I hope that as much as we are trying now to welcome our neighbors and making East Africa strong, we are not going to degrade our value of our visa na tuweze kuwa limited into entering to many other countries. And of course, nilisema hii ni maoni yangu, this is what I feel about the opening of Kenya Somalia border. And just like your president, I tried to do a lot of research, but in the past few days nimekuwa very sick, sijaweza kufanya a lot of research. So most of those things I've said, they are common knowledge. Everyone can say what I've said. They are just roadside declarations, kama roadside declarations of your president. Na you can take them with the lightweight that you take your president words with. So I hope that hii border itakuja ifunguliwe, na after kufunguliwa haitafika mahali tuanze kuifunga tena, because if it is permanently opened na we remain secure as two countries, upate ma relatives huko Mandera na Somalia ameanza shit, trade imefunguka Kenya na Somalia, Somalia ianze kuimprove, Kenya iendelee kusonga, tukuwe na a better, stronger East Africa community. Itakuwa very nice. So let's hope that everything goes well na tutakuwa na better community. Tuonane kwa next video tukichambua another topic. What do you think about opening Kenya Somalia border? Eka hapo kwa comments.